Hello, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo niko hapa nataka nijibu kwa kifupi sana mambo ambayo watu wananiuliza. Christina, unatumia nini? Uko hivyo siku zote hauzeeki? Number one, nataka nikujibu kabisa kwamba hizi picha nazoziona hapa sio kwamba niko hivyo kabisa, naomba niwe Mkristo. Kuna vitu vinaongezwa kwenye picha, vinaongeza uzuri kiasi kwenye hizo picha. So usije ukashangaa siku moja ukakutana na mtu umezoea kuona zinapostiwa picha na kaa hivyo, alafu ukutana naye unaanza kukimbia, unasema jamani, nasi kama nimekutana na mtu anayefanana na yule au kinyago. Ni kwa sababu kuna vitu vinaongezwa kwenye picha. But secondly ni sipendi binafsi kuweka vitu moyoni, kwa sababu nilijifunza the more unavyokuwa unaweka vitu moyoni, weke watu moyoni, aliyekukosea unafanya nini, inazeesha haraka. So nilijifunza kuachilia mambo. Kama ukija vibaya na natakiwa ni kujibu, I give you on the spot and then na kuachilia. Siwezi kubeba mambo moyoni. Kimalizana na wewe nimemalizana and that's it. But la tatu ambalo ni muhimu, kama mwanamke na wanawake wengi tunatumia sana vipodozi, I mean makeup. Mimi baada ya muda nilijifunza hizi makeup ni nzuri na zinatufanya tuonekane warembo, but zinakuwaga na shida pia nyuma, kwamba unafika mahali if you are not careful utakuwa hujioni kama unatosha pasina makeup. So inabidi uzitumie uzitumie, alafu mwisho wa siku zinakuletea ulemavu. Ulemavu wake ni upi? Kwamba ukizitumia sana unakuwa huwezi kutoka nje bila hiyo. Mimi nikajifunza, nilifanya maamuzi ya makusudi kabisa kwamba kuna wakati sitatumia makeup ili uso uwe unapona, uso uwe na uhuru wenyewe. Na hivyo si mtumiaji sana wa makeup, na namshukuru Mungu imenisaidia. Angalia watu wengi ambao wanatumia sana makeup wanazeeka haraka na sura zao zinaharibika haraka.